Mtazamaji wa Chemba TV, moja kwa moja kutoka viwanja vya Gwandi wilayani Chemba, ambapo wananchi wametekeza kwa wingi kupokea Mwenge wa Uhuru ambao unakimbizwa kitaifa mwaka 2024 ukiwa na kauli mbiu ya tunza mazingira na shiriki chaguzi za serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Wananchi wamejitokeza wakiwa na bashasha na furaha na nderemo. Lengo ni kushuhudia Mwenge huo wa Uhuru kukagua miradi takriban 6 kimaendeleo katika halmashauri ya wilaya ya Chemba: miradi ya barabara, miradi ya afya, miradi ya maji, miradi ya elimu na miradi ya vijana pamoja na miradi ya mazingira. Lengo ikiwa ni kukamilisha na kukagua miradi hiyo katika wilaya yetu ya Chemba. Chemba TV tuko na wewe kukupa kila nukta ya tukio yanayotukia katika mbio hizo ya Mwenge hapa wilayani Chemba. Chemba TV, sisi na wewe, popote ulipo tupo, endelea kuwa nasi. Mwenge wa Uhuru sasa unawasili, unameremeta, unawaka na unavutia kweli kweli. Kumbuka Mwenge wa Uhuru hapa wilayani Chemba unaenda kupitia miradi takribani 6 ikiwemo mradi wa maji, mradi wa vijana, lakini pia na miradi mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwa ajili ya miradi hii ya maendeleo. Chemba TV tuko na wewe tukikupa nafasi ya kupata habari na mambo zaidi kutoka ndani. Chemba TV, sisi na wewe tuko pamoja hapa Gwandi Chemba, endelea kuwa nasi.
6 20. Mchanganuo wa shughuli za miradi, miradi miwili imezinduliwa, miradi miwili itawekwa mawe ya msingi, miradi miwili itatembelewa. Taarifa sita za ujumbe wa kudumu wa Mwenge, maandalizi na uchaguzi wa serikali za mitaa zitapokelewa. Aidha, kiasi cha T-shilingi Mwenge yenye thamani ya shilingi milioni 3.4 sawa na asilimia 11.74 imepelekwa kwenye ujenzi wa mradi wa zahanati ya Rofati ambayo tutaitembelea muda sio mrefu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, vile vile katika kusisitiza dhana ya uongozi uzalendo na taifa, uadilifu na kadhalika, wilaya imeandaa kongamano katika eneo la Mkesha litakalohusisha vijana, wadau wa maendeleo na vijana na itifaki katika masuala mbalimbali ikiwemo kuibua na kujadili fursa za kiuchumi na namna bora ya kuzitunza na kuzitumia kwa maendeleo ya vijana katika taifa letu kwa ujumla. Masuala ya uongozi, uzalendo na taifa, uadilifu na stadi za maisha yatajadiliwa. Ewe Mwenyezi Mungu, tusaidie katika kuanza safari yetu hii. Nakushukuru sana. Kwa niaba ya wanachemba wote, ndugu zangu, nikianza na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na itifaki yako yote, tuwashukuru na tuwapongeze kwa kuwa nyie ni mama wakongwe kidogo sasa, mmetupa sisi watoto wenu wenye nguvu ya kutosha. Tunaomba tuwaruhusu ili sasa kazi ikaanze kwa vijana wenu.
Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe mkimbiza mbio wa kiongozi wa mbio za kitaifa 2024 ndugu yetu God Eliakimu Mzava, karibu sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Rofati oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona namna ambavyo ujenzi umetekelezwa kwa ujenzi wa zahanati hii. Tumepokea taarifa, lakini pia tumepita kwenye miundombinu yenyewe, lakini pia tulikuwa tukipitia nyaraka ambazo zinaonyesha namna ambavyo wametekeleza ujenzi huu. Yapo mambo kadhaa ambayo tumeyabaini na tumeelekeza kwenu.
Waweze kuyafanyia kazi na Mwenge wa Uhuru upate ufafanuzi wa mambo hayo kwa kina na usahihi wake siku ya tarehe 4, si zaidi ya tarehe 4 ya mwezi huu. Maanake kabla Mwenge wa Uhuru haujaondoka ndani ya mkoa wa Dodoma, tuwe tumepata majawabu hayo. Wananchi walianza kujenga zahanati hii na baadaye serikali ikaleta fedha milioni 50 kwa ajili ya umaliziaji na ukamilishaji ili wananchi hao waanze kupata huduma za afya. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hayo ambayo tunaelekezana kama viongozi, tutahitaji utekelezaji wake. Very serious. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi katika ujenzi huu.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Kuwe na utulivu. Jiwe la msingi ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Rufati limewekwa na ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024, tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2024. Mwenge wa Uhuru oye!
Mwenge wa Uhuru oye! Sasa
Jana tumeleta miti 60 mingine kuongeza.
naomba na wengine tuendelee kwa ajili ya kuokoa muda wote, tupande kwa wakati mmoja.
Waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara, kuna miti hapa ya kupanda. Viongozi naomba tufike tupande. Wakuu wa idara, kuna miti ya kupanda. Viongozi wa kijiji, wananchi pia kuna miti ya kupanda, tunaomba tusogee. Miti ni mingi, miti ni mingi, tupande kwa pamoja tuweze kumaliza. Twende mstari mwingine hapo.